Welcome to the program. My name is Grace Kuria. Now, 6 people died in Naivasha last night following a road accident involving a Nissan Matatu and a truck, while 9 others were seriously injured. The accident at Nyakairo Center, 15 kilometers from Naivasha town, occurred after the truck collided head-on with an oncoming matatu, killing 4 passengers in the matatu on the spot. The driver of the lorry that was heading to Naivasha also died on the spot. Another passenger of the ill-fated 2NK matatu was heading to Nairobi died while undergoing treatment at Naivasha Sub-County Hospital. Naivasha Deputy OCPD John Kwasa confirmed the accident, adding that bodies had been collected and taken to a nearby mortuary.
Kuna gari ambayo ilikuwa ikielekea upande wa Nairobi, na katika hapa barabara ile ambayo iko hapa iko three ways, ambapo kuna climbing line. Wakati ile gari imefika hapa imeenda ku overtake, naye lori ilikuwa imetoka upande wa juu, naye pia ika overtake. Zikapatana katikati ya barabara ambapo line hiyo ilikuwa ya hiyo Nissan na imepoteza watu wanne ambao wamekufa hapa hapa, na pia lori, driver wa lori pia amekufa, na tunahuzunika sana.
Sasa hapa tungependa pawekwe bumps. Hizi bumps zishikane na zile ambazo ziliwekwa pale line pahali kulichomeka watu, na ziwekwa hizi ziliwekwa hapa Kinungi. Hapa pahali pawe na bumps. Kwa sababu hapa either watu wapigwe wanapotoka kwa hizi duka, kwa sababu upande wa juu hakuna duka, ama magari yakate brakes na yafanye accident. Hii hata huwezi kujua ni accident ya gapi.